Na dada yetu Irene Uwoya pamoja na mwanaye hapa Krish.
Kusaidia kubaki kwenye nafasi zetu.
Mambo vipi?
Zipo timu mbalimbali
Poa poa.
Uko poa?
zinazoshughulika kutuhudumia.
Kuna namna mpaka tunajiuliza tukusalimia kama mtumishi ama kama mwigizaji ambaye tumemzoea.
Kati ya makundi hayo ni haswa wale wahitaji wa makundi maalum ambao wana uhitaji wa
By the way, umependeza pia.
Nashukuru, nashukuru.
kusaidiwa
Sawa, umekuja katika siku ya hafla ya Asante Mama.
mwingine katika huduma ya kupata chakula.
Kama mtumishi, kama mwigizaji, una jambo lolote la kuzungumza kwa mama, namna ambavyo anawasaidia watu wenye uhitaji?
Meza za chakula zimeweza kugawanywa kwa vizuri, zikipatikana upande wa kulia, lakini mbele na haswa kwenye upande wangu wa kushoto.
Kwanza ni jambo ambalo linafurahisha sana kiukweli. Mama amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu na kiukweli tunamuombea sana sana kwa sababu hili jambo ni kubwa sana, na pia sifa ziende kwa Steve Nyerere kwa kitu kikubwa hichi ambacho amekifanya.
Meza zote zitatuhudumia vizuri na vijana wetu wa itifaki watatusaidia kutukaribisha kwenda kwenye chakula. Lakini basi dua tangulizi zilizofanywa na mashehe wetu
Kiukweli ni watu wachache sana ambao wana moyo kama huu wa kujitolea, na kama ninavyosema siku zote maisha yetu ya kuishi hapa duniani ni upendo.
zitachagizwa baadaye tena kwa kufanya dua maalum ya ufunguzi wa matukio yetu ambayo itafanywa na viongozi wetu wa dini kwa uwakilishi wa madhehebu ya dini ya Kiislamu na madhehebu ya dini ya Kristo.
Kwa hiyo hichi ni upendo na sio kitu kingine. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa na ni kitu ambacho kinanifariji sana na kinanifurahisha sana moyo wangu, na tujifunze kupitia hili.
Okay. Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao nje ya hii huwa unasaidia watu mara kwa mara wenye uhitaji.
Baada ya chakula, tutaendelea na ratiba yetu
Yeah, sure.
ambayo nilisema mwanzo itakuwa ni ratiba fupi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Okay. Sawa. Kupitia wewe ni kiongozi wa dini sasa hivi. Kuna siri yoyote ya mafanikio mtu anapokuwa anasaidia watu wenye uhitaji?
Wakati tunapata chakula, namkaribisha msanii wa Bongo Flava ndugu yetu Linex.
Yaani hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama kutoa. Yaani kuna siri kubwa sana kwenye kupata ukiwa unatoa.
Yeye ataendelea na burudani,
Kwa hiyo the more you give, the more you get.
Okay. Na hii tabia ya kutoa hata mwanao Krish wewe unamfundisha?
atatoa burudani yake, atatoa salamu zake kwa watu wa makundi maalum, na baadaye wasanii wengine
Tena yeye ndo sana nadhani kuliko mimi.
Okay.
Yeah.
mbalimbali ambao wapo
Sawa.
Yeye ni sana zaidi na anajua zaidi.
Sawa.
nitawatangaza kwa ajili ya kutoa burudani.
Krish, mama anasema anakufundisha namna kusaidia sana watu.
Hawa wanaunganika na makundi ya bendi ikiwemo FM Academia, Jumuishi Bendi, kaka yangu Linex
Pengine kuna watu wanatamani kusikia ni namna gani ambavyo mama huwa anakufundisha namna ya kusaidia watu.
Sijakuelewa.
na msanii mmoja mwingine mkubwa sana wa Bongo Flava kama kaka Linex ambaye nitamtambulisha hapo baadaye.
Tumemoji mama hapa anasema mara kwa mara huwa anakufundisha namna ya kusaidia jamii, kusaidia watu wenye uhitaji. Ni kweli mama huwa anakufundisha na huwa unafanya hivyo?
Baada ya matangazo hayo, ratiba rasmi ya zoezi la chakula litaanza na anayehusika na ratiba ya kukaribisha viongozi wetu kwenye meza kuu, tafadhali namkaribisha aweze kupanda na kuendelea na utaratibu wa kuwakaribisha viongozi wetu kuelekea kwenye meza ya chakula.
Ah, mama ananifundishaga tu kuwa mama ananifundishaga kuwa mkarimu katika kila mtu. So mimi hapa kama mimi kutoka hata mama kunifundisha, napenda kila mtu awe sawa na mimi. So nikiona mtu ambaye amepungukiwa kutoka mimi nilivyokuwa, napenda kumsaidia kutoka tu mama kunifundisha, mimi mwenyewe nipo hivyo, na mama anasemaga uwafanye kila mtu kama wewe, na mimi hapa nisijione mkubwa kwa wengine.
Anayehusika na meza kuu, anayehusika na meza ya makundi maalum, tafadhali tunaomba aende eneo hilo, yeye na timu yake kusaidia wale wenzetu wenye nguvu ya kusimama na kujihudumia. Vile vile mtakaribishwa kwa wakati sahihi ili kila mtu aweze kupata chakula.
Mimi ni sawa, na napendaga kama mtu yupo chini kwangu niwafanye wawe sawa na mimi.
Lakini vile vile Mbembe, naona unahusika zaidi eneo hili la Mapes na Machela.
Mama amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mungu. This time tunamuona toka zamani.
Utakapofika wakati wako, basi wasiliana na watu wa chakula ili uone unapita meza gani kupeleka ujumbe wako kwenye meza ya chakula.
Wewe pia ni miongoni mwa kijana ambaye maisha yako yote unapenda kumweka Mungu mbele.
Baada ya matangazo haya, nitawarejea kwa matangazo endelevu.
Nimejifunza kuweka Mungu mbele kwa sababu ya mama.
Ninawatakia mlo mwema.
Nimezaliwa nilikuwa naenda kanisani kila siku, so kutoka kulelewa hivyo, so mpaka leo Mungu ndo mtu wa kwanza katika maisha yangu.
Studio namba 1, tutarudi tena kazini kwa sasa mpaka pale Linex atakapopanda rasmi baada ya dakika 2 kuja kusafiri.
Thank you. Thank you. Imelda. Baadaye.